Na kutokana na ongezeko hilo sasa la mapato, hata ile 10% ambayo inakwenda kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu imepanda kutoka ile ya makadirio ya 2020 ya milioni 600 mpaka bilioni 1 na milioni 300 mwaka 2025. Hivi tunavyozungumza, ndugu zanguni, tayari pale halmashauri tuna fedha ambazo zinasubiri kupelekwa kwenye vikundi zaidi ya shilingi milioni 450. Kwa hiyo ni viondoe hofu vile vikundi ambavyo viliomba lakini havijapata. Lakini vile vile najua kuna watu walikuwa bado hawajaomba, lakini kuna wengine walikuwa hata vikundi vyenyewe hawajaunda. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miezi hii miwili au mwezi huu mmoja na nusu, tutumie fursa hii, wale kina mama, vijana na wale wenye ulemavu ambao hamjaunda vikundi, muunde vikundi hivi. Wale kina mama ambao mliomba hamjapata, kaeni mkao wa kula. Tarehe 29 baada tu ya kwenda kupiga kura yako, tarehe 30 hudhurieni kwa mheshimiwa diwani, mwende mkamuone kwamba bwana, tunahitaji fedha zetu, mlituambia kuna milioni 450 iko pale halmashauri. Tarehe 1 mwezi wa 11 njoo ofisini kwangu, na mimi nitahakikisha kwamba vikundi vyote ambavyo havijapata mikopo ile tunakwenda kusimamia ili milioni 450 iweze kupatikana. CCM oye!
Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.
CCM oye! Hapo vipi? Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati sisi vijana wenu, watumishi wenu, ndugu zenu, mnatupa ridhaa ya kwenda kushughulikia matatizo, kushughulikia mambo yenu. Kama mna kumbukumbu vizuri, tulikuwa hatuna usafiri wa uhakika kutoka Mafia, kutoka Kilindoni, kutoka Kirongwe, kutoka eneo lingine lolote la Mafia kwenda Kisiju, kwenda Nyamisati, kwenda Dar es Salaam, tulikuwa hatuna usafiri wa uhakika. Tulikuwa tunakwenda kule kwa Mafia laini, tulikuwa tunarudi huku kwa Mafia raha. Naomba niwathibitishie leo, ndani ya miaka 5 serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ilituletea chombo MV Kilindoni 1. Imeendelea kudumu, imeendelea kuhudumia, imeendelea kutoa huduma baina ya Kilindoni na Nyamisati. Naomba niwape taarifa leo, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025, siku ya Ijumaa, nilipata fursa ya kutembelea kule Kimbiji inakojengwa meli yetu ya pili inaitwa MV Kilindoni 2. Ndugu zangu, naomba niwape habari njema kwamba meli yetu iko katika hatua nzuri kabisa. Tuko katika hatua ya 68%. Ule utako ule wote tayari umeshatengenezwa. Hivi sasa wanatengeneza ile bodi la juu na kuweka zile furniture na vitu vingine. Injini zote ziko, ma AC, matakataka yote, makorokoro yote kwa ajili ya ujenzi wa kivuko chetu yako tayari pale Kimbiji, Dar es Salaam. Ni matumaini yetu, na kwa ahadi yao ya haraka haraka wamezungumza ndani ya miezi 3 kivuko chetu kile kitakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kufanyiwa majaribio ya kubeba abiria. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, ndani ya muda mchache ujao tutakuwa na vivuko viwili, ambacho kimoja kitakuwa kinatoka Mafia kwenda Nyamisati na kingine kitatoka Nyamisati kuja Mafia, vitakuwa vinapishana hapo katikati. Ile habari ya mrundikano tena wa abiria, ile habari ya kuruka baadhi ya siku kukawa hakuna usafiri, inakwenda kupata mwarobaini, inakwenda kupata tiba yake ndani ya kipindi kifupi kijacho. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, yaliyokuwemo humu ni mengi, na nikisema kama nitayazungumza yote ni ngumu. Kwa hiyo naomba mridhie kwa muktasari yale ya tuliyoyafanya kwa muktasari ndani ya miaka 5 kwenye maeneo yote, kimsingi yametekelezwa kwa asilimia kubwa. Naomba niwathibitishie leo yaliyokuwemo ndani ya ilani hii kuanzia ukurasa 98 mpaka ukurasa 103. Atakayepata bahati ya kushika kitabu hiki unaweza kwenda kusoma mambo gani yanakwenda kufanyika katika sekta zote hapa Mafia. Ukizungumza habari ya elimu, mambo gani yatafanywa katika sekta ya elimu yako humu ndani. Ukizungumza afya, mambo gani tutafanya kwenye afya yako humu ndani.
Ukizungumza miundombinu ya barabara iko humu ndani. Ukizungumza miundombinu ya umeme, amezungumza hapa mwenyekiti kwamba badala sasa ya kutumia majenereta yaliyokuweko pale Kurungeni, ndani ya miaka 5 ijayo sisi tunakwenda kuunganishwa na gridi ya taifa ya umeme ule unaotoka kule bwawa la Mwalimu Nyerere. Umeme utatoka Kisiju, itapigwa submarine cable, utaamkia Kilindoni, utaingia kwenye power station, utasambazwa Mafia. Kwa hiyo habari tena ya umeme kukatika Kirongwe, kukatika jimbo, si kuna umeme wa REA, kuna umeme wa TANESCO, inakwenda kupata tiba ndani ya kipindi kifupi kijacho. Yote yako ndani ya ilani hii. Lakini makubwa na Samia, hoya hoya hoya, CCM oye!
Tuna imani na Samia.
Ndugu zanguni, makubwa au kwa muktasari kabisa, mambo yaliyokuwa humu unaweza kugawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza anasema ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 tutakwenda kufanya maboresho makubwa sana kwenye sekta zote za utoaji wa huduma. Pale ambapo hakuna huduma ya umeme, tutahakikisha huduma ya umeme imepelekwa. Hakuna huduma ya maji, maji yatapelekwa. Hakuna huduma ya barabara, barabara zitapelekwa. Hakuna huduma za afya, afya au vituo vya afya, zahanati zitapelekwa, na wahadha kadha na mambo mengine mengi. Alimradi katika sekta ya utoaji huduma itakwenda kuboreshwa, itakwenda kuimarisha kwa lengo la kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi, lakini kwa lengo la kurahisisha huduma hizo mbalimbali kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa muktasari, eneo la kwanza linakwenda kushughulikiwa ni eneo la huduma. Eneo la pili kwa muktasari ambao linakwenda kushughulikiwa na ilani hii ya 25-30 ni eneo la kushughulikia kero za wananchi. Tunafahamu kuna kero mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya ilani hii inaelekeza na inaagiza serikali kwamba twende tukashughulikie kero za aina mbalimbali za wananchi. Hizi kero sio static. Kero mara nyingi zinakuwa dynamic. Yaani kero haiwi ya aina moja kila siku. Kwa hiyo leo inaweza ikaibuka kero hii, kesho ikaibuka kero hii, kesho kutwa ikaibuka kero hii. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema, inaiagiza serikali, na sisi ndio tutakuwa watumishi wenu ndani ya serikali kushughulikia kero mbalimbali za wananchi wetu. Eneo la tatu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha huduma za kiuchumi au njia zile za uzalishaji mali ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga kizazi, tunakwenda kujenga jamii yenye kutengeneza kipato, jamii inayojitosheleza katika kipato, katika huduma, katika kujihudumia yenyewe, aidha kwa mtu mmoja mmoja, familia na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo lengo na dhamira ya ilani ni kushughulikia zile sekta zote za uzalishaji mali, sekta zote za uchumi, kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji mbalimbali ambao wanaweza kuja kwa ajili ya kuja kuwekeza ili kufungua fursa kwa vijana wetu aidha kujiajiri, kuajiriwa au kuajiri wengine. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, kwa muktasari kabisa nilikuwa nataka nielezee yale ambayo yalikuweko kwenye au yaliyokuwepo kwenye ilani yetu. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu baada ya maelezo haya. Na kwa nini nimesema nianze na maelezo haya ambayo nilisema nitagawanya katika hotuba yangu hii maeneo makubwa matatu. La kwanza ni utekelezaji wa ilani, ya pili ni yale ambayo yaliyopo kwenye ilani inayokuja, lakini la mwisho ilikuwa ni kuomba kura. Sasa nimeanza kueleza kwa lengo la kutengeneza hoja, kutengeneza sababu kwamba kwa nini utoke siku ya tarehe 29 uende ukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan. Wazee wangu, ndugu zangu, nyinyi mnaijua Mafia ilivyokuwa mwaka 2020 na mnaifahamu ilivyo sasa. Je, kwa haya ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea, kwa haya ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwenye maeneo yetu katika sekta zote, hivi tuna sababu ya kumnyima kura Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29? Tunayo? Tunayo? CCM oye! Kwa hiyo kwa heshima, unyenyekevu mkubwa kabisa mbele yenu, naomba nimwombee kura Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29. Sote tutoke, na wengine ambao tunajua hawakuweza kuhudhuria hapa, twende tukawape taarifa, twende tukawape habari ya kwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanasema Hata kwenye Qur'ani ipo aljazau ihsanu ila ihsan. Haulipwi wema ila kwa nini? Kwa wema. Kama tuliweza au aliweza yeye kutupa sisi imani yake akaweza kututekelezea haya niliyoyazungumza, hatuna sababu ya kutotoka tarehe 29 na kwenda kumuunga mkono. Kwa kipekee nichukue fursa hii kumwombea kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan ya kijiji hiki cha Kirongwe na kata hii ya Kirongwe, lakini tarafa hii ya Kaskazini. CCM oye! Lakini kipekee nichukue fursa hii, mimi mnanifahamu vema, uadilifu wangu, uaminifu wangu kwenu, uchapakazi wangu, ambayo haya yote tuliyoyazungumza sio kwamba huko nyuma yalishindwa kufanyika, lakini tulikuwa tunakosa msimamizi makini, msimamizi mahiri. Naomba kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa, nyote mutoke siku ya tarehe 29 kwa lengo la kwenda kuniunga mkono kwa kunipigia kura nyingi, ili zinitengenezee ari, ili zinitengenezee imani ya kuweza kuwatumikia katika miaka mitano ijayo. CCM oye! CCM oye! Mzee Msabaha njoo bwana.
Tuna imani na Samia, tuna imani.
Nina Samia. CCM oye! Jamani, hii sura hapa sio ngeni, sio? Mnamjua mumjui? Na huyu tukikaa karibu hivi utasema kama sio Mzee Juma alichepuka basi atakuwa CCM oye. Lazima kubwa sana. Kwa karibu sana na ndugu yangu Msabaha. Tumeshirikiana kipindi chote cha miaka mitano, na ndio maana tumeweza kutekeleza mambo mengi katika kata ya Kirongwe, kwa sababu alikuwa kiungo mzuri, alikuwa kiungo makini. Lakini mtakapokaa na kukubaliana jambo linakwenda kutekelezwa kama mlivyokubaliana. Chama cha Mapinduzi kimempa ridhaa ya kupeperusha bendera. Tusitoke hata mmoja siku ya tarehe 29 tukaenda kuunga mkono chama kingine. Tuunge mkono Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono diwani wetu, tumuunge mkono ndugu yetu Msabaha. Hapo vipi? Tutampa kura Msabaha? Tutampa kura Msabaha? Mtampa kura Kipanga? Mtampa kura Kipanga? Mtampa kura Dr. Samia? Mtampa kura Dr. Samia? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, baada sasa ya maelezo hayo, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na waomba sasa wote tuwe mawakala, wote tuwe makampena manager wa Chama cha Mapinduzi. Siku ya tarehe 29 vituo vyetu vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Yawezekana ikawa macho yako kidogo yanakiza yakashindwa kusoma majina. Usihangaike na kusoma majina. Iwapo kama macho yako mazito hayawezi kusoma majina, jina langu mimi litaandikwa kwa herufi kubwa pale juu, Kipanga. Na bahati nzuri mimi nitakuwa peke yangu kwenye hiyo karatasi ambayo mwenye sura hii. Sura nyingine zote hazifanani na mimi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo utakuwa ni sura ya kipekee ambayo mtakayoiona kwenye hiyo karatasi, lakini inawezekana ikawa macho kidogo mazito kusoma lile jina. Usihangaike, nenda kwenye rangi ya kijani, nenda pale chini kwenye rangi ya kijani. Kwa hiyo ukichukua karatasi ya marais wako, ziko pale picha 19, yako majina 19, viko vyama 19. Usihangaike na hivyo vyama vyote, nenda kaangalie alama ya jembe na nyundo, angalia rangi ya kijani hapo chini, ndio utakuwa umempigia Daktari Samia Suluhu Hassan, umekipigia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ukichukua kura au karatasi ya wabunge, nenda katafute rangi ya kijani, katafute alama ya jembe na nyundo. Hapo chini utakuwa umempigia QS Omari Juma Kipanga awe mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ukichukua karatasi ya udiwani, Nenda kaangalie alama ya jembe na nyundo, nenda kaangalie rangi ya kijani. Ukiweka alama hapo chini utakuwa umechagua Chama cha Mapinduzi, umemchagua Diwani Msabaha kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Kwa hiyo usende kupoteza kura yako kwa namna yoyote ile, kwa sababu hivyo vyama vingine vyote sidhani kama vinaweza vikaja vikafanya jambo lolote jema katika wilaya yetu, katika kata yetu, katika vijiji vyetu na katika tarafa zetu. CCM oyee! Wazee wetu, ndugu zetu, baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana kwa kuhudhuria kikao hiki, tuwashukuru sana kwa kubeba ujumbe huu ambao tutaomba muendelee kuishi nao, lakini tutaomba mufikishe kwa watu wengine, kwa sababu sisi tumeambiwa fadhakiri ina dhikra tanfaul mu'minina. Kwa hiyo fikisheni ujumbe huu kwa wengine, kumbusheni ujumbe huu kwa wengine kwamba itakapofika siku ya tarehe 29 twende tukakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na Mungu awalinde sana. CCM oye!
Oye!
CCM oye!